Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie. Hujambo, natumai mzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi ni kueleze yale ambayo yanaendelea hasa katika uwanja wa kisiasa. William Ruto anusurika kupigwa chupa ya maji iliyotupwa siku ya Jumanne katika eneo la Soweto, eneo bunge wakilishi la Lang'ata. Amiri jeshi mkuu analindwa, anakuwa protected by the Constitution of Kenya kama amiri jeshi mkuu. Na sasa kile ambacho kiliweza kufanyika siku ya Jumanne kwake huwezi kuamini. Ruto alikuwa na ziara yake rasmi ya maendeleo, haswa mambo ya mradi wa nyumba ama ujenzi wa nyumba za bei nafuu katika eneo bunge wakilishi la Lang'ata. Walipofika Soweto, kile ambacho kilifanyika huwezi kuamini. Nitakueleza na nitakuonyesha kanda hizi vile zilikuwa ili kuunda msingi haswa kwa yale ambayo tunaenda kuzungumzia kwa kanda hii. Lakini kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like, na ikiwa hauja subscribe, subscribe na uwashe kengele ili kuendelea kupata taarifa zote kemkem kila wakati. Karibu tuzame kwa undani. Ruto alikuwa amezingirwa na ulinzi mkali wakati alipofika katika eneo la Soweto, eneo bunge wakilishi la Lang'ata. Lakini cha kushangaza pakubwa ni kwamba alipokuwa anatembea, unajua rais ni mtu ambaye anapenda kutembea na Wakenya. Hata wakati anakuwa kwa mikutano anaambia security yake, waachana na Wakenya wanikaribie, jambo ambalo limegeuka kuwa kinyume na matarajio. Wakati alikuwa anatembea kwa mguu akiwa na viongozi mbalimbali, hata mbunge wa eneo bunge hilo la Lang'ata ambaye anaitwa Jalango, walikuwa pamoja wakitembea pale kushughulikia mambo ya mradi wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu. Kuna chupa ya maji ambayo iliweza kurushwa na inadaiwa ilikuwa inamlenga, lakini ikaanguka kando mwa eneo ambalo Ruto alikuwa anatembea, vile unavyoendelea kutazama hewani. Jambo hili sio la kawaida. Lazima rais aheshimiwe, lazima rais aweze kupewa heshima yake kama amri jeshi mkuu. Sasa unajua jambo hili ni la kushangaza pakubwa. Hawezi kukosewa heshima kwa sababu yeye ni amri jeshi, yeye ni rais ambaye yuko Ikulu. Lakini kufikia sasa hamna yeyote ambaye anajua aliyemrusha chupa ya maji alikuwa na lengo lipi. Sasa kuna maswali ambayo tunajiuliza. Ni Wakenya wamegeukia Rais William Ruto? Kama wamemgeukia kisiasa, anastahili kuheshimiwa, wamgeukie wakati wa kumpigia kura katika uchaguzi ujao wa 2027, wala sio sasa hivi, kwa sababu yeye ni amri jeshi, yeye ni rais ambaye anastahili kupewa heshima zake kulingana na sheria za Kenya na kulingana na katiba ya Kenya. Miezi 11 iliyopita, Rais William Ruto inadaiwa aliweza kurushwa pia kiatu wakati alipokuwa katika kaunti ya Migori. Tulifanya uchanganuzi tukawaeleza vile hali ilivyokuwa, lakini akazuia kiatu kile akitumia mkono wake. Lakini baadaye tukasikia ya kwamba madai watu watatu wameweza kutiwa mbaroni waliokuwa wamedaiwa kurusha kiatu miezi 11 iliyopita, ni karibu mwaka moja sasa, wakati alipokuwa akule Migori. Kwa hivyo Ruto kunusurika kupigwa ni mara yake ya pili. Mara ya kwanza Migori, kiatu aliporushiwa, Mara ya pili ni mwaka huu siku ya Jumanne akarushwa chupa ya maji. Lengo ama kwa nini Rais William Ruto anashuhudia haya yote? Lakini nataka kusema ya kwamba sio kwamba ninamuunga mkono ama mimi ni mfuasi wa Ruto. Hapana, mimi sio mfuasi wa Ruto, mimi sio mfuasi wa mrengo wa upinzani, mimi ni mtangazaji. I'm still non-partisan journalist. Kazi yangu ni ku-inform what is happening on the ground. Lakini kwa kile ambacho kiliweza kufanyika kwa Rais William Ruto hakiwezi kukubaliwa, hakiwezi kuruhusiwa katika taifa la Kenya. Rais lazima apewe heshima zake kama amri jeshi mkuu wa taifa la Kenya. Kwa hivyo ninaomba Wakenya tudumishe amani, na Wakenya wakati kiongozi yule ambaye yu mamlakani anapotembea, anapofanya ziara zake, lazima aheshimiwe, maana mataifa mengine yanaendelea kufuatilia na kushuhudia yale ambayo marais wanapitia ama viongozi. Lakini lile ambalo liliweza kufanyika linaunda picha ambayo sio halali haswa kwa Wakenya. Inaweza semekana hatuna heshima, na sisi ni watu wa heshima, tunaheshimika na mataifa mengine, mnajua hivyo. Kwa hivyo wale ambao walihusika kurusha chupa, mnastahili kujitenga na swala hili. Kama humtaki kiongozi fulani, lazima umpe heshima zake. Kama unamtaka umtoe, usubiri uchaguzi ujao wa 2027, kwa sababu rais ni amri jeshi. Rais anakuwa protected by the constitution, lazima apewe heshima zake. Kwa hivyo forensic investigation should be launched to know exactly who was behind what happened at Soweto in Lang'ata constituency. Lazima uchunguzi wa kina uweze kufanyika ili kujua nani mhusika na nia yake ama lengo lake lilikuwa nini wakati aliweza kurusha chupa ya maji penye rais alikuwa anatembea na viongozi mbalimbali kwa mradi ule wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu. Lakini Ruto na yeye aliendelea na ziara yake ya maendeleo, akaingia kwa siasa za two term, two term, kwa sababu tumekaribia uchaguzi ujao wa 2027, naye anastahili kuchaguliwa. Ndio maana anafanya kampeni hapa na pale. Kampeni zimeanza kwa kile ambacho tunaona wanayoyasema kutoka vinywa vyao. Anasema two term, two term, kumaanisha anataka achaguliwe kwa mara nyingine. Lakini katika uchaguzi ujao wa 2027 kile ambacho Wakenya wanaenda kufuatilia sana ni kiongozi kama amefanya maendeleo. Kama hakufanya maendeleo hawezi kuchaguliwa kwa mara ya pili, lakini ikiwa ulikuwa unafanya maendeleo lazima utachaguliwa ili kuendelea kuichapa kazi kwa Wakenya katika miaka 5 ingine ijayo. What do you think? Kufikia hapo mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded the video clip to watch. Remember to share our content always to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.
Thank you for watching. Adios.